Alaihi wasallam. Hadhirin kwa nafasi zenu nyote, Sheikh Kaporo na kuona Sheikh Mziwanda, Sheikh Ali Mbwera, mashekhe wa wilaya mliopo hapa. Nimeambiwa shekhe umemwakilisha shekhe wa wilaya, ilikuwa tuwe naye, katibu wa wilaya namuona, wenyeji wetu ala rasihim Ustadhi Yahya, na nyote natambua uwepo wenu na nakiri baraka zenu. Nimesimamishwa nami kusema chochote katika fursa hii adhim, hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muda umekwenda na kila kitu kina wakati wake. Ukitizama saa yako inaonyesha kwamba sasa tumechelewa kula. Sio wakati wa kula, bali tumechelewa kula. Kwa hiyo tukisema sana tutakuwa hatujaelewa maana ya neno watarahum yandhuruna ilaika wa hum la yubsirun. Utaona watu wanakutizama lakini hawakuoni. Na mimi sitaki kuwa kituko hicho. Mnanitolea macho lakini mnawaza wali. Niseme nukta mbili kwa ufupi. Nukta ya kwanza, kuna mirathi namna mbili. Hiyo ndio nukta ya kwanza. Wengine wamezifikisha mpaka sita, lakini zile sita, hizi nne zingine zinatoka katika hizi mbili. Nitaje hizo hizo mbili kwa ufupi. Mirathi ya kwanza ni mtu kuwaachia warithini wake, yani watu watakaomrithi vitu. Mtu kafa kisha akawaachia watu zile simu zake, kanzu, kofia, makoti yake, majumba, ng'ombe, gari zake, sawa sawa, na kama ana hirizi zake basi anawaachia na mikoba, vitu. Na mara nyingi hii ndio inawapelekea watu hata kufika mahakamani. Mmoja katika waimbaji wa zamani, Bwana Muhidini Ngurumo, alisema tunatoana roho ya Rabi kwa mali alizoacha, ni mirathi hiyo. Tumswalie Mtume Muhammad. Sheikh Muhidini Ngurumo kaja na kipande kile, tunatoana roho ya Rabi kwa mali alizoacha. Na niwaambie ni ile nyimbo ni rasti. Masudi yupo hapa. Sasa ile ni mirathi. Ukiona watu wanatoana roho ni kwa ajili ya makoti, ardhi, majumba, magari, ng'ombe, mbuzi, wakadhalika wakadhalika. Uzuri wa mirathi hii ni basi tu watu wanagombana kwa sababu haina sababu. Rasti ile haina sababu ya mirathi ile kugombana, kwa sababu mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala kishaipanga katika mafungu sita tu, sawa, na imegawanyika, na kuna ile ya upande wa mama inaitwa mirathu dhawil arham. Soma vitabu kama vile Bullatul Uwami na vingine utaikuta. Mwenyezi Mungu atujalie tukaisome. Mirathi ya pili ni mwenendo. Mwenendo. Mtu akifa inawezekana akawaachia watu vitu na mwenendo. Wengine kwa mfano babangu mimi hakuniachia vitu, kaniachia mwenendo. Mzee wangu mimi amekufa hana hata nyumba, Mungu amrahamu, hana.
Lakini watu wakiniona hawanipimi kwa nyumba, nikitokea mbele za watu, watu walioishi naye nikitokea mimi hawanitafuti nyumba ya babangu, lakini watamtafuta Alhadi katika mwenendo wake kwangu, watanipima hivyo. Hii ni mirathi muhimu sana, ni mirathi ambayo ndiyo inakaa namba moja kuliko ile ya vitu. Ndugu zanguni tulokaa hapa, mmemwona Sheikh Yahya Vumbi huyu, Mungu ampe umri mrefu. Hichi anachotufanyia hichi, huu ni wirathi. Akiondoka Mungu ampe mrefu umri, Lakini watu wake tutakaokuja tutatizama walioachiwa, hii inaendaje, inakufa ipo. Tumsalie Mtume Muhammad. Hujawahi kwenda sehemu wewe ukasikia kwa mfano hadhara kama hii ikaendelea, alafu akatokea mtu pembeni na mwenziwe wanaongea, kufa kwa watu bwana, kufa kwa watu. Ingekuwa mwenyewe hapa tushakula saizi. Hamjai kuona hiyo? Huyu anasimamisha tu wasemaji makasida tu, lakini angekuwa mwenyewe mzee Kindamba tushakula. Ule ni mwenendo. Lakini wenyewe wanasema vile hawakukaa wakafikiri wakalipanga wakalijua lile. Kwa hiyo ninachotaka kusema, twendeni sasa katika pointi yangu ya kwanza, tukahakikishe wale wa nyuma yetu tunawaachia ima vyote viwili au zaidi, tuwaachie mwenendo. Watoto wako unawaachia nini katika mwenendo? Nabii Allah Zakaria, Mungu anamsifu katika Qur'ani, Suratu Maryam. Aya zile ni nyingi, mimi nitazisoma haraka haraka ili tule. Wadhkur fil kitabi, anasema kaf haya ain sad mbele, dhikru rahmati rabbika abdahu, twende mbele, idhnada rabbahu nidaan khafiya, rabbi inni wahana al-azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba, mbele, walam aku bidu'ai rabbi shaqiya, twende, inni khiftu al-mawaliya min warai. Hapa piga mstari hapa, napataka hapa, inni khiftu al-mawariya min warai wa kanat imraati fahabli min ladunka yarithuni yarithu min ali yaquba waj'alhu rabbi radhiya. Mswaleni Mtume Muhammad. Nendeni mkazisome aya hizi, mtamuona Zakaria anamuomba Mungu urathi wa mwenendo. Mungu anaambia, Rabbi, mimi nishazeeka na mke wangu tasa. Tena imeanzia idhnada rabbahu nidaan khafiya. Kasome nidaan khafiya, alipomuomba Mola wake maombi ya ukificho, aliamka maalumu usiku akatinga sehemu, akaenda pale mihrab, kaangalia huku watu hakuna, huku hakuna, ameconcentrate, he need to talk with Rabbi, anataka kuongea na Mungu only two. Chunguza, katizama hapa, Mungu we, mimi nishazeeka na mke wangu akir hazai umri huu uliokuwa nao. Mungu, mimi nakuomba kitu cha msingi sana, mimi nitakufa, nakuomba nipe mtoto, nipe mtoto huyu atakayenirithi, atakaye. Jamani, mitume hairithiwi. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema nahnu ma'ashiral anbiya la nurathu ma taraknahu sadaqa.
Anamwambia mwanawe Bibi Fatima, alimuulizia vipi, tuna shamba kule Ankabuti, tuna shamba sijui kwa wapi. Akamwambia Fatuma, achana na yale mashamba, sisi mitume haturithiwi, tunavyoviacha vinakuwa sadaka, vinakwenda katika Baitul Mal. Minhum Zakaria. Sasa hapa anasema yarithuni, yarithuni, atanirithi nini? Miogo, shamba la kazi, mwenendo. Yarithuni. Mbele akatoa wasiwasi wake, anasema inni khiftul mawalia min warai, mimi naogopa kazi na mwenendo wangu, min warai, nikiwa sipo, niletee chuma mtoto atakayeweza kusimamia. Unayenisikiliza na mimi ninayejiambia, twendeni sasa tukatafute watakaoturithi mwenendo. Nimeeleweka vizuri eh? Tusiondoke tukaenda kuwaacha watoto mitaani huku Pugu, Gongo la Mboto, pale Madafu, Ilala, Buguruni, wanaulizwa watoto wa nani hawa? Ukadhani wanatukana wale watoto. Kalla wahasha, itakuwa wewe ndio unatukanwa. Huyo nani ndio anayetukanwa, kwamba hakufanya kazi kwa huyu mtoto. Wapite watu waone, ehe, kawamba huyo anakuja. Naeleweka vizuri? Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Wakati tuliokuwa nao ni huo, kila siku zinakuja fikra mpya na malezi mapya na mipango mapya. Sisi tubaki hapa hapa katika mambo yetu, sisi tukiwepo tusiwepo, tuwaache watoto watakaosimamia mambo yetu. Mwisho katika pointi hiyo, mfano alionekana mtoto mmoja, ukitaja uhuni yeye yupo, ushenzi yeye ni mshenzi, ukabaji yeye ndo namba moja, bingwa mpaka watu wote wanamuogopa pale. Babati akakutana na watoto wenziwe ambao wana mwenendo mzuri kuliko yeye. Walivyotaka kuwekeana kibesi, lugha inajulikana eh? Yule akasema, nyie hamnijui? Amni? Unajua kwa nini? Kwa sababu baba yake alikuwa shehe, lakini yeye muuni. Kwa hiyo sasa kishaona hapa ameshindwa, anaweka kinga ya nani? Ya baba. Nasabu sasa inakuja. Mabwana, nasabu isiyoendana na mwendo haina thamani duniani na akhera. Mtume mmoja katika mitume ya Allah, Nuhu alayhi salam, Mwenyezi Mungu anamwambia huyo, innahu laisa min innahu amalun, huyo sio mtoto wako. Alikuwa kamzaa nani yule? Mtoto wa Nuhu yule, mtoto wa Nuhu mwenyewe, lakini Mungu anamwambia sio wako, ache afe. Sawa. Hata Mtume Muhammad anatoka siku moja anawaambia ndugu zake, kawaita kwa majina, nye Banu Kinana, Banu Hashim, Banu Kainukaa, Banu Muttalib, kawataja, akawaambia la yatuni nas bi'amalikum watatuni biansabikum, wasinijie watu siku ya kiyama kwa mwenendo mzuri, nye mkanijia kwa nasabu zenu. Sisi shemeji zake Mtume. Sasa hiyo mimi sikubali. Lakini kuna watu hapa mpaka leo wanatafuta wanawake weupe aoe, anakwambia nimeoa damu ya Mtume. Anaswali damu ya Mtume nini? Mwenyewe anawakataa. La yaatuni nasu bi a'malihim, wasinijie watu kwa mwenendo wao na matendo yao ya Kiislamu. Wataatuni bi ansabikum, nyewe mkajitokeza sisi shemeji yetu yule. Haisaidii. Hai. Mwenyezi Mungu hata kiyama anakataa, anasema al-yawma la ansaba bainahum yauma idhin. Sasa huko pia hakuna nasabu siku ya kiyama, nasabu zinakatika kwa sababu mkifufuliwa tu, yauma yafiru almar'u wa ummihi wa sahibatihi likulli mri'in minhum sha'nun. Usimtegemee babako kwa sababu alikuwa shehe, na wewe usiseme mtoto wangu nampenda sana kwa sababu mie shehe. Hamna maunganiko kule. Kule maunganiko ni imani tu. Walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim. Kumbe tunajua. Twendeni tukasimamia hili. Wale wanamjibu yule mtu pale, tunarudi pale kwamba nyie hamnijui.
Tukujui. Sasa mimi mtoto wa Ali bin Muhammad bin Mbwera ndo nini? Wamemsikiliza alivyobwagiza tu, na wakamwambia pale pale, la in tafkhar bil abai dhawi hasabin laqad sadaqta walakin bi'sa ma qad waladu. Ukijifakharisha kwa hao mababa wa kina Mbwera wenye nasabu nzuri na mwenendo mzuri, hatukupingi, ni kweli, lakini unawatukana wazee wako, usiwataje wewe ndo baba yako. Sabisa ma qad waladu, wataambia mbona mmemzaa mtoto mbaya huyu. Twendeni tukasimamia hilo. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Pointi ya pili, nikae chini. Twendeni tukaishi na watu kwa tabia zetu na sio kwa tabia zao. Ile iweke pembeni, utaitwalii. Nukta ya pili, twendeni tukaishi na watu kwa tabia zetu sisi. Sisi wakina nani? Tabia zetu tunazijua. Twendeni tukachanganyike na watu kwa tabia zetu, tusichanganyike kwa tabia zao. Sasa mambo yamebadilika, tunaacha tabia zetu, tunaishi na watu kwa tabia zao. La tastawi alhasana wala sayyi'a idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun. Mungu anasema hivyo. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema iyakum wal ima taquluna in ahsana an-nasu ahsanna wa in zalamu zalamna bal wattinu ala anfusikum taquluna in ahsana an-nasu ahsanna ma'ahum wa in zalamu fala tadhlimu. Hadithun sahihi wa sahahahu Albani. Acheni kuigaiga, anasema hayo mambo Mtume anasema nishayafuta. Mtu akikuletea ujeuri wewe usimletee ujeuri. Akikutukana, asibabu silahul maghlubi, matusi ndio silaha ya mwenye kushindwa. Ukiona mtu unapambana naye fanaza, wewe nini ya nani wako, ujue ushamshinda wewe. Mbona unakimbilia ya nani wangu? Men to men, watu wawili nini unamkimbilia babangu anakuhusu? Tuko hapa wangapi? Sinaeleweka vizuri? Twendeni tukaishi na watu. Kwa nini nasema hili? Kipindi hichi tunachokwenda tunaona matabia mabaya mengi sana. Kuna watu wamejitokeza tukutukana hadharani kwenye mitandao. Sawa sawa, tunawaona, tuwaache na mambo yao, sisi tuishi na mambo yetu, na sio ujinga, sio visa viwili, kimoja cha kufikirika, kimoja wake. Nianze cha kufikirika ili tuzibe na kile cha wake, tukae chini tule, semeni inshallah. Mzee mmoja aliwahi kupita sehemu kama hiyo yenye mfereji, ina maji yanayokwenda kwa kasi. Kutupa jicho akakutana na nge anayejinusuru ambaye hajui kuogelea. Siku zote nge hajui kuogelea, pamoja na masumu aliyompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu mzee akaamua kufanyaje? Kumuokoa yule. Lakini nge ndo nge, alipopeleka mkono akamuuma. Hajui kama anataka kufanyaje, kwa sababu ndo tabia ya nge. Yule bwana akapeleka mara ya pili, anaumia. Sasa anajiandaa kumchukua kwa mara tatu. Kuna kijana mmoja wa kisasa kama Walidi Alhadi mwenye haraka, akaanza, we mzee, una akili? Una ibra? Sasa huoni kama anakugonga huyo? Achana naye. Akamtizama, akaendelea na zoezi lake. Hii mara tatu alifanikiwa, japokuwa kamuuma, lakini kamuokoa. Kisha akamwambia, tabia yangu mimi ni huruma. Mtume wangu Muhammad anasema hivi, arrahimuna yarhamuhumur rahman, wenye huruma Mungu anawahurumia. Kisha akaniamrisha, irham man fil ardi yarhamkum man fi sama wa hadha fil ardi, nimemhurumia. Hii ndo tabia yangu, na ile ya ngenge tabia yake yeye. Si inaeleweka? Haya. Mtume Muhammad sote twajua, wakati anaanzisha dawa ile Alikutana na misukosuko kuliko hii inamkuta Sheikh Mziwanda. Mara kafungiwa asitoe mawaidha, mara kidogo karogwa, hivi vitu vidogo vidogo tu hivi. Mtume karogwa, si ndio ninavyosema? Na bwana mmoja wa Kiyahudi, lakini yule mama pia wala sio aibu, ile ni mitihani. Sawa, ashaddu nasi bala al-anbiya thumma al-amthalu fal-amthalu. Kukutana na misukosuko, sisi watu wenye kazi hii ndio mwetu. Uwezi Mungu akupe fursa, kipaji, confidence, uwezo wa kuweza kusema na halaiki kama hivi, watu wamekaa kimya na wanakuelewa, kisha asikuguseguse, utakuwa kiburi. Lazima afanyaje? Akuguseguse kidogo, gingi gingi gingi. Pokea ile uendelee na kazi, usiogope shekali. Abdullah ibn Abbas turjumanul Quran wa muawiluhu, si mnajua kwamba mwisho alikufa kipofu? Au mmesahau katika tarehe? Alikufa kipofu mwisho. Yeye ndo mfasiri wa Qur'ani mwisho na ndio alikuwa mujabu dawa, akinyanyua mikono hivi, sio kama hii ya Walid Alhadi, haiwezi kuvuka hata hapa kwenye turubai, inaishia humu humu, hiyo inakwenda. Kijana mmoja mwenye haraka akamwambia, bwana, ushakuwa kipofu wewe, si ndo mujabu dawa na turjumanul Qur'ani, si unyanyue mikono juu muombe Mungu? Alisemaje? Qadarullah ahabbu ilayya min basari, mipango ya Mungu ina mapenzi zaidi kwangu mimi kuliko macho yangu. Naweza nikanyanyua mikono nikaambia Mungu nitolee upofu na nikaona, lakini Mungu kaniletea, acha twende naye. Kwa hiyo vinatokea vitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigwa, alifanywaje sijui, mwisho akaamua kuhamia Taif. Twajua ile story eh? Katika kitabu kidogo cha Muhammad Abdul Jabbari anataja safari yake ya kwenda Taif. Alipigwa tena kule, akaamua afanyaje? Arudi Maka. Watu wa Maka akasema, sasa kama ulitukimbia na umewakimbilia huko wamekupiga huku, sasa hivi utakutana na haba jana, utakupiga kuliko, utakimbilia wapi sijui. Alisimama mtu mmoja Abul Buhtiri Ahmad bin Hisham akasema, nimuone mtu atakaye mzuia Muhammad au atakayemgusa hapa. Mimi sifati dini yake, lakini nakuhakikishieni akija hapa nimuone mtu kamgusa na atafikia nyumbani kwangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam na kina Yasir walirudi akawapokea huyu bwana. Sawa sawa. Mtu huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wakati wa vita vya Badri aliwaambia maswahaba zake wote, mnakwenda kupigana vita vya Badri, lakini miongoni mwa maadui watakaokuja kutupiga na kupambana sisi yuko huyu bwana, tafadhalini asiguswe, asipigane na mtu wote, akimuona muache. Saidna Umar ibn al-Khattab anasema nilikutana naye 3 times, mara tatu, na zote namkwepa. Mara ya kwanza nikamkwepa, mara nikamkwepa, mara tatu nikamwambia wewe haumo, usinitafutie balaa mimi, wewe haumo, kaa pembeni bwana. Isipokuwa alikutana na mtu mmoja kamwambia we haumo, yule naye alikuwa bwege kidogo, akamwambia mimi hamtaki kuniua, je rafiki yangu? Anamtaja rafiki yake mmoja anaitwa Junada. Junada hatujaambiwa sisi hivi, namtafuta yeye kwa hasira zangu, ningekutana na Junada ndo na wewe ondoka. Akaambia kama hivyo basi bora na mimi nife. Alikufa hivyo kibwege. Lakini yule Mtume alisema msifanyaje? Ndugu zanguni, twendeni tukaishi na watu kwa tabia zetu. Sisi tabia zetu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun, na yeye mtume tabia yake kubwa alikuwa wa innaka la ala wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.